Sema Bwana Yesu, ninaomba ngazi.
Bwana Yesu, ninaomba ngazi.
Ninaomba ngazi. Mwambie vizuri, ninaomba ngazi.
Naomba ngazi.
Mahali nilipokaa niletee ngazi. Nione majibu, baraka na utukufu ukishuka kutoka juu kunijilia. Niletee ngazi initoe gizani. Niletee ngazi iniletee matokeo. Niletee ngazi inibadilishie utambulisho. Niletee ngazi inipe kibali kipya. Niletee ngazi inipandishe. Hallelujah. Hallelujah.
Power.
Jamaa, na neno la kinabii linasema utabarikiwa, utafanikiwa na mzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa nchi. Utabarikiwa, mataifa yote watabarikiwa kwa sababu yako. Alafu amelala kichakani. Hivi tunavyokujua na tukija nyumbani kwako wengi tutashangaa. Hivi tunavyokujua tukija kwenye akaunti yako hatutaamini, tutasema anazo nyingi huyu. Why? There is some glory
Kuna baadhi ya utukufu ambao tayari umeachiliwa,
already released, but the real life it does not reflect.
lakini maisha halisi hayafanani.
Mungu akasema hapana, nitamshushia ngazi. Anasema akaona ngazi ikateremshwa kutoka juu mbinguni ikaletwa mpaka pale alipokuwa amekaa, ili aletewe vile vilivyo mbali na vile hali yake mbaya ibebwe ipelekwe kule juu, ili kuwe na ushirika kati ya ndoto na agano na unabii na maono na hali ya maisha yake ya kawaida.
Power I receive.
Amezungukwa na matatizo kiasi ambacho hata alipokuwa mahali pale hakuona. Akasema, tazama, nimejikuta niko kwenye nyumba ya Mungu. Neno nyumba ya Mungu, Betheli, baadaye ikaitwa Bethlehem alipozaliwa Yesu hapo. Anasema kumbe nilikuwa kwenye nyumba ya Mungu bila mimi kujua, na hapa nilipo ndipo mlango wa mbinguni ulipo bila mimi kujua. Akamwambia utaenda na mimi sitakuacha mpaka yote niliyokuahidi nitakapokupa.
Power.
Sema Roho Mtakatifu, niwekee ngazi itakayoendelea kunijaza kwa yote yaliyo mema mpaka pale yatakapotimia niliyoahidiwa.
Power.
Yeah.
I receive it.
Mungu akamwambia never, hautalalia tena jiwe, hautalala tena kwenye ugumu na shida, hautakaa tena kwenye dhiki. Kutakuweko sasa na mahusiano. Maana ndoto ilikuweko, lakini ilikuwa haina ushirika na maisha ya mtu. Maana maono yalikuwepo, lakini yalikuwa hayana masaidiano na maisha halisi ya mtu. Maana agano lilikuwepo, lakini lilikuwa halinyeshi kwenye maisha ya mtu. Akamwambia sasa nimeweka mahusiano kati ya mbingu zako, maono yako, mipango yako, malengo yako na maisha yako.
Power.
You shall become what you read in your word.
Utakuwa kile ulichosoma kwenye neno.
You shall become what you hear from the Lord.
Utakuwa kile ulichosikia toka kwa Bwana.
You shall become what the promise says.
Utakuwa kile ahadi inavyosema.
You shall become what the covenant has spoken.
Utakuwa kile agano lilo neno.
You shall become what God has demanded.
Utakuwa kile Mungu alichoamuru.
Oh, glory.
Hallelujah. Power.
Sema nakataa. Sema tena nakataa. Sitasoma habari za mwanamke mjane aliyetajirishwa kwa mafuta, kichupa cha mafuta, alafu na mimi Nikakaa hali ya uhitaji. Kuwe na ngazi kati ya Biblia na maisha yangu, kuwe na ngazi hapa katikati.
Yes. Power. I receive.
Sitasoma habari ya mwanamke aliyegusa upindo wa vazi halafu mimi nikawa na udhaifu. Sitasoma habari ya Sara mama wa miaka 90 aliyepata mtoto Isaka wa kiagano, halafu mimi nikakaa katika hali ya ukiwa na utasa. Sitakaa nisome habari za Ezekieli aliyesimama kwenye bonde lililokuwa ni ukiwa utupu, halafu akageuka kuwa jeshi kubwa, na mimi nimezungukwa na mifupa kwenye ndoa, mifupa ya mahusiano, mifupa ya watoto, mifupa ya kimaisha. Sitasoma hadithi ambayo haitatimia kwenye maisha yangu.
Hallelujah.
Yesu, niwekee ngazi, juu yake iwekee malaika, juu mwisho usimame mwenyewe, ili uniunganishe mimi na lile neno la ahadi.
Carry. Woo.
Keti kidogo, naongea na mtu ndani fulani humu.
Oh yes, Daddy. I receive.
Cha Bwana niwekee ngazi.
Bwana niwekee ngazi.
Ninachokisoma nina utukufu sio wa kawaida. Halafu ukija kwenye hali ya kawaida ni mifupa mitupu. Ninachokiimba ni utukufu sio wa kawaida, lakini ninaishi fedheha isiyopimika. Sitaimba unaweza kufanya mambo mwanadamu hawezi kufanya, halafu kila nikigeuka nimezungukwa na haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Anasema walipokuwa utumwani wakawafuata Wayahudi, watu wa agano, watu wa taifa la Mungu, wakawafuata watesi wao, wakaambia hebu tuimbieni nyimbo za Sayuni. Sasa nyimbo za Sayuni ni heshima, nyimbo za Sayuni ni mabaraka, nyimbo za Sayuni ni sifa, nyimbo za Sayuni ni shuhuda, nyimbo za Sayuni ni matendo makuu. Tutaimbaje nyimbo za Bwana tukiwa katika hali ya utumwa? Tutaimbaje nyimbo za Bwana? Tutaimbaje shuhuda zake tukiwa utumwani? Tutaimbaje? Kwa sababu hatuimbi, tunatangaza. Sasa tunatangazaje? Mmetuteka utumwa, na hao waliotutesa ndio wanaosema tuimbieni. Waliotutesa ndio wanaotuambia tushuhudieni Mungu wenu anaweza kufanya nini. Wametufunga mikono, wametufunga miguu, wametufunga vinywa vyetu, wamefunga masikio yetu, wamefunga macho yetu. Hatuoni chema, hatuoni baraka, hatuoni uzima, hatuoni siku njema. Waliotufunga wanatuambia tuambieni Mungu wenu anaweza kufanya nini. Wakasema tutaimbaje wimbo wa Bwana tukiwa utumwani? Tutamtangazaje? Yesu akamwambia Bwana katika ile Yohana 17, akamwambia Baba, mtukuze mwanao ili na mwanao apate kukutukuza. Hali nilionayo napenda nikutukuze, naweza nikakutukuza, lakini mazingira nilionayo ukinitukuza na mimi nitakuwa na uwezo wa kirahisi sana. Naye akawaambia wanafunzi wake, nikiisha kutukuzwa nitawavuta wengi.
Sasa hivi uwezo wa kuwavuta nimewavuta wachache 12, lakini nikishatukuzwa, wale walionigongolea msalabani, wale walionizika kaburini, wakiona nimefufuka kutoka kwa wafu, wote nitawavuta. Sasa hivi naweza nikashawishi 12, hali iliyopo hairuhusu wengine. Hata wale 5,000 waliondoka hawakuona cha kufuata. Hawakuona. Wafuate nini? Wafuate nini? Wakati mwingine ukiombea watoto wako kuokoka, pia mwambie Mungu, hebu nitukuze. Maana wanajua mzazi wao anavyopigika. Halafu wewe unawaambia Yesu, Yesu, anakuambia sasa mama unavyoteseka baba. Yesu akasema nikiisha kutukuzwa, nikiisha kutukuzwa nitavuta wengi kuja kwako. Lakini Bwana nakusihi nitukuze, ili na mimi nikisimama wasiseme anaongea kama nani. Musa alijaribu hicho unachokifanya. Musa naye alijaribu. Akaenda akasema, we usimuone mwenzako wewe. Kwani unamuonea mwenzako? Huyu ni Myahudi mwenzako. Akamwambia, wewe nani aliyekufanya mwamuzi juu yetu? Nipe ishara. Nani aliyekufanya kuwa mwamuzi juu yetu? Niambie, nionyeshe. Ndio maana alipoitwa na Mungu akamwambia, wakiniuliza niwaambie aliyenituma anaitwa nani? Ni kweli umeniambia ni Mungu wa Ibrahim? Ni kweli umesema ni Mungu wa Yakobo? Ni kweli umesema ni Mungu wa Isaka? Hamna shida. Lakini jina lako wewe hasa. Maana nitaulizwa maswali na ninaomba Mungu usije ukaniangusha. Kuna kona ya maisha nitabanwa ambayo Mungu usije ukaniangusha. Nitahojiwa maswali. Jina lako nani? Nimejua kwa mababa uliitwa Jehova Yire. Hapo umejifunua kwa Ibrahim. Wakisema aliyekutuma leo hii ni nani jina lake, niwaambie nini? Akamwambia, niko ambaye niko. Ulipo nitakuwepo. Nitakuwa na mahusiano na wewe. Niko, niko, niko. Tafsiri za awali za neno niko ambaye niko, I am that I am. Manake mimi nipo mahali pote na ninaweza nikawa yoyote mahali popote na kwa mtu yoyote. Manake sina umbo maalum, sina tabia maalum, sina mfumo maalum, sina jina moja.
Power. Yes.
Ninaweza nikawa vyovyote. Nitakuwa mkate wa uzima wakati wa njaa yako. Nitakuwa maji yaliyo hai wakati wa kiu yako. Nitakuwa mwamba na ng'ombe imara wakati wa shida yako. Nitakuwa ngome ya kukimbiliwa wakati wa vita na dhiki yako. Nitakuwa msaada upatikanao tele wakati wa mateso yako.
Power. I receive power.
Nitakuwa mchungaji wakati wa kiu na njaa yako. Nitakuwa mwalimu wakati wa ujinga wako. Nitakuwa fimba na gongo lako wakati wa kupotea kwako. Nitakuwa njia wakati hujui uelekee wapi. Nitakuwa mlango wakati hujui utokee wapi.
I receive it, Daddy.
Waambie takuwepo. Mwambie mwenzako, Mungu wangu atakuwepo. Sio ahadi tu, Si akakupa ahadi hapo akakimbia. Anasema juu ya ile ngazi akamuona Bwana amesimama juu yake. Na huko ametuma watumishi malaika wakipeleka majibu, wakipeleka matokeo, wakienda kuhakikisha lile agano linathibitika, lakini na yeye mwenyewe alikuwepo. Musa akamwambia mzee, kama hautaenda pamoja na sisi, 33 Kutoka, usituchukue kutoka, hatutaki kutaabika huko njiani. Kama huendi pamoja na sisi, don't bother. Tuache hapa hapa, kila mtu atajua utaratibu wake. Anarudi 2021 arudi. Kama hii 2022 huendi na mimi, nionyeshe mlango wa kuingia 2020 na maana nimeshauona wote ukoje. Nianze Januari 2021 ili ikifika ile tarehe ya mabaya niikwepe. Musa akamwambia, kama mzee wangu nakuomba, kama baba yangu hautaenda pamoja na sisi, baba nakuomba, hatutaenda tukaaibika, hatutaenda tukapigwa mbele ya adui zetu, hatutaenda tukawapa adui zetu visogo. Sema naomba muunganiko. Toa sauti yako, sema naomba muunganiko kati ya mtoa agano na mpokea agano. Naomba muunganiko wa moja kwa moja kati ya mtoa ahadi na mpokea ahadi. Naomba muunganiko kati ya mtoa neno na mpokea neno. Naomba muunganiko kati ya mtoa neno na mpokea neno. Naomba ngazi.
Yes, I receive.
Ili visipokuja na mimi nipande. Ngazi siipo, visipoteremka nivifuate. Naongea na mtu fulani hapa ndani.
Oh yes, Daddy.
Sema agano langu, mipango yangu, maono yangu na ndoto zangu ziwe zimeshikwa na anayetoa na anayepokea. Kuwe na muunganiko.